Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu ambaye wa mara nyingi kwenye ile lugha ya ishara ni Damien Evans. Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeitaka tume ya huduma za walimu nchini TSC kuwaondoa mara moja walimu wote kutoka shule ya St. Gabriel Isongo kufuatia kisa cha wazazi kumvamia mwalimu mkuu wa shule hiyo na kumtimua kwa tuhuma za matokeo duni. Katibu mkuu Akelo Misori na mwenyekiti wake Omboko Milemba vilevile wanamtaka mbunge wa Mumias ya Mashariki Peter Salasya akamatwe na kushtakiwa kwa tuhuma za kuwachochea wazazi dhidi ya mwalimu huyo mkuu.
Tukio hili lililoshuhudiwa katika shule ya sekondari ya St. Gabriel Isongo, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, limeendelea kuzua mihemko kwenye sekta ya elimu. Bila aibu wala kujali hadhi na haki za mwalimu huyu, wazazi walimvamia ofisini mwake na kumnyanyua na kisha kumfukuza kwa tuhuma za matokeo duni kwenye mtihani. Na Jumanne, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET tawi la Kakamega kilifanya maandamano kukemea tukio hilo.
Actually, we have gone to Isongo, picked our brothers and sisters. We are with them here because their security in that school is not assured.
We saw a man, a senior educationist, being frog-marched by a very useless fellow. Huyu ni baba ya watu, huyu ni bwana ya mtu, huyu ni mzee ya boma yake.
It is very, very unfortunate that a senior teacher of that ranking in a society is frog-marched by school boys who are younger than his elder children.
Kauli sawa na hizo zilikaririwa na viongozi wa taifa wa chama cha KUPPET Omboko Milemba na Akelo Misori, walioitaka tume ya huduma za walimu kuwahamisha walimu wote kutoka shule hiyo.
If Teacher Service Commission does not remove teachers from this school, then it may lead to an industrial action from KUPPET. This is something very serious.
Na ndio sababu leo hii tumeweza kuandikia Teacher Service Commission tukiwaambia kwamba kwa masaa 24 ambayo yanakuja, wao wametoa walimu wote katika shule ambazo walimu wetu wanasumbuliwa na kugandamizwa sababu ya kuambiwa kwamba wako na matokeo mazuri.
Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi hao wa KUPPET walisema matokeo mabovu shuleni hayatokani na mwalimu mkuu pekee, bali huchangiwa na masuala mengi tu.
Kulingana na 100% transition, hata kama mwanafunzi amepata max 100 ama 90 lazima aende kwenye sekondari. Sijui vipi wazazi leo wamegundua kwamba walimu watakuwa waganga wa kugeuza max ama alama 100 kuleta A, mtoto akapata degree katika udaktari.
We would wish to ask this kind of behavior to be punished. In fact, that member of parliament should be arrested for incitement and for causing a professional to have a very poor treatment before the public.
Kauli hiyo ilirejelewa na katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu, aliyekitaja kitendo hicho kuwa cha aibu na kinacholenga kuwadhalilisha walimu.
By a whole member of parliament, speaking as if he's teacher number one in this republic. That is so shameful. And I also want to call upon the Minister of Interior Government. The CS, can you take action on such? It borders hooliganism, and not even hooliganism. This is a breach of the law.
Wizara ya Elimu pia ilitoa taarifa kushutumu tukio hilo ikilitaja kama uhalifu. Shadrack Miti, KTN News.